Mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari ya Usule, kata ya Usule, halmashauri ya Shinyanga, mwenye umri wa miaka 17 ambaye jina lake limehifadhiwa, anadaiwa kutoroshwa na mganga wa jadi aliyetokea Tanga na kwenda naye kusikojulikana. Imedaiwa kuwa mganga huyo wa kienyeji alifika katika kata hiyo kuwaogesha dawa za mvuto wa mapenzi maarufu kama samba wanafunzi na mabinti walio katika umri wa kubalehe ili wapate wanaume wa kuwaoa kwa kuwashirikisha wazazi wao. Taarifa kutoka kwa mratibu wa mradi wa Tuwawezeshe kutoka shirika lisilokuwa la kiserikali la Rafiki SDO katika mkoa wa Shinyanga, Maria Maduhu, amesema hayo wakati akitoa taarifa ya tathmini ya ufungaji wa mradi wa kupinga ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto uliofadhiliwa na Mfuko wa Wanawake Tanzania WFT. Amesema wakati wa utekelezaji wa mradi huo wamekutana na visa viwili vikubwa vilivyowashirikisha wazazi, kikiwemo cha watoto kuogeshwa dawa na mganga na kutoroka na mwanafunzi huyo. Amedai kuwa kisa cha pili ni cha mwanafunzi wa kata ya Ilole aliyeogeshwa dawa hizo na kupata mwanaume wa kumuoa, na baada ya siku kadhaa ndoa ikavunjika na mwanafunzi huyo kubainika kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mkurugenzi wa shirika la Agape John Miola lililopo katika mkoa wa Shinyanga anasema kwamba waganga wa jadi wanawahadaa wazazi kuwa baada ya watoto kuogeshwa dawa za mvuto wa mapenzi, mwanaume yoyote anayekutana naye barabarani na kumsemesha atakuwa ni mume wake. Sasa mambo ndo hayo. Mganga wa kienyeji anadaiwa kuwaogesha dawa za mvuto wa mapenzi, mwingine kachimba naye.